Wa Sud Kivu Mheshimiwa JEAN JACQUES Purusi hayupo ndani ya province ya Sud Kivu. Ni wiki karibuni 3 sasa, amefanya wiki 2 Kinshasa na wiki moja amefanya Tanzania wakati alikuwa akialikwa na viongozi wenzake. Nimeshtushwa tu ghafla siku ya jana kupitia greffier wa tribunal ya grande instance ya Uvira, motion imekuwa signifié gouvernorat na imepokelewa, inasema kwamba gavana Purusi na gouvernement yake yote ianguke kwa sababu kuna kazi wanayoifanyia kwa faida ya province tangu wakuwe hapa. Ni kweli wakati gavana amekuja amepokelewa na kamati ya ulinzi na usalama, amepokelewa na wazalendo, amepokelewa na vitengo mbalimbali, na ameingia amelala hapa jana. Hata leo tunamuona pia anaenda ng'ambo ya meli muhimu saa 11. Inamaanisha kwamba anaweza akalala hapa, ingalau gavana wetu wa Sud Kivu halali hapa na hana mpango kabisa na watu wa Uvira, sababu hakuna kitu kinachofanyika, hakuna kitu kinachofanyika ambacho nakishuhudia sisi wakaaji wa Uvira kama gisi kawaida ya nafasi zingine ambapo kuko wa viongozi.
Umesema ameanza sasa kulala hapo, ni mara ya kwanza inawezekana hivyo gavana kulala hapo Uvira. Je, inaweza kuwa imetokana na hiyo motion de censure contre yeye au namna gani, kama mnavyofanya analyse, maître?
Ni ukweli kwamba tangu hiyo itembee kwenye marezo sosio, nafikiria kwamba gavana hana amani, hana amani, hana amani, na kiukweli mambo yaendeki vizuri,
Chako Changu Bonne Ane ameongeza kuwa kwa sasa hakuna mradi hata umoja wa maendeleo tangu jimbo ihamie pa Uvira.
sababu jana kwanza angepasha kuwa na mitingi, lakini wakaanilia hayo. Leo tena usiku tukaona communique ya selile ya communication ya gouverneur walianilika na nayo, na wakasema kwamba wameitupilia siku za mbali bila kujulisha watu takuwa siku gani, tariki gani, mwezi gani, mwaka gani na saa gani. Ndio maana hiyo inaonyesha kwamba gavana katika hali ambayo haiko nzuri.
Watu wengine wanasema kwamba moment haiko opportun juu ya kuanza hiyo masekuse, notamment hiyo mamotion de censure contre le gouverneur wa province. Analyse gani unafanya kama vile leader communautaire tena mwanasheria, Chako Changu?
Mtangazaji, sheria ya Kongo haikusemaka wakati gani inafaa ili kwamba motion de défiance ama de censure ikuwe adresse kwa viongozi wa nchi. Sheria haikusema. Ndio maana ukiangalia pia Kinshasa, ingalau vita ya Est, vice premier ministre ambaye ni bwana Shabani naye pia anaitishwa kwenye Assemblée Nationale. Sheria ya Kongo haikusema wakati mwafaka wa kutosha motion de censure ama motion de défiance. Na kama kuna mtu mwenye anajua hiyo article ni vizuri sana akalipo na mimi nikaisome ni article gani ya sheria gani. Ya pili, je, watu waendelee kusumbuka katika hali ya kukosefu, watu waishi vibaya, hakuna project moja unaifanya hata kama tuko vita. Ukienda Beni, Butembo, kwenye piko nani gouverneur militaire Nord Kivu, kuna projet mbalimbali ambazo zinafanyika. Oro vita imeanzia Nord Kivu, lakini kule projet zinafanyika, barabara zinajenga, viwanda viko na mambo mengine. Kwa nini huku kwetu tangu gavana kujia hapa Uvira na gouvernement yake yote, hata pia hiyo assemblée provinciale, hakuna kazi wanaifanya tangazaji, sababu hakuna sheria wanaichagua, hakuna sheria wanavote, na gouvernement provincial plan yenyewe wako nao kufanyia kazi, hakuna hata projet moja. Lakini kuna mapromese kila siku gavana anasema promese promese tu, anatembea mchana, na ndio maana hakuna muda ambao sheria imesema na wafanya siasa waongoze kwa faida ya wakaaji kama vile sisi watu wadogo, wakijua kwamba kama mambo haiendeki sheria ifanyiwe kazi, wainterpele ministre fulani, hata pia gavana mwenyewe ambaye mardi tayari communique kutoka assemblée provinciale wako na pleniere kwa ajili ya kuanalize hiyo motion.
Na katika habari zingine ni kwamba shirika la SPM pamoja na shirika la tamaduni juu ya amani na haki wamechapisha ripoti ya ujumbe wao uliofanyika nchini DRC, ambao ripoti hiyo imeonyesha ongezeko kubwa la hukumu za vifo nchini kufuatia kuondolewa kwa kusitishwa kwa utekelezaji wa adhabu hiyo mwezi Machi 2024. Kwa undani wa taarifa hii naye mwanaripota wetu Safara Limasidilwe.
Naam, Matokeo ya ujumbe huo hayakuishia tu kwenye takwimu, bali pia amechunguza hali mbaya ya magereza ambamo zaidi ya Wakongo 1000 walipatiwa hukumu ya kifo mwaka 2024 wanaishi katika gereza kuu la Makala pamoja na gereza la kijeshi la Ndolo huko Kinshasa. Ripoti imeonyesha msongamano mkubwa kupita kiasi hadi kufikia baadhi ya vyumba kuwa na wafungwa hadi 260. Wale waliotiwa hukumu ya kifo hawana matumaini ya kutoka. Katika gereza kuu la Makala, msongamano unakadiriwa kufikia zaidi ya pasenti 1000, huku karibu wafungwa 15,000 wakikaa katika nafasi ya watu 1500. Ndolo, baadhi ya vyumba vina watu hadi 260, kila mfungwa akiwa chini ya mita mraba moja. Katika mazingira haya, watu waliotiwa hukumu ya kifo wanaishi kifungoni bila matumaini ya kutoka, hali ambayo mashirika haya yanaita hukumu ya kifo kwa kutekelezwa. Mbali nayo, kuna uchafu uliokithiri katika magereza ya nchi ambapo upatikanaji wa maji, chakula na huduma za afya ni mdogo sana. Mashirika hayo yanaongeza, baadhi ya wafungwa waliohojiwa walisema wanapangwa kama samaki wa chinchard wakati wa kulala, na wengine wanaeleza maisha yao kuwa kama jana. Wengine wanasema wanaishi kana kwamba wako ndani ya jeneza kutokana na msongamano katika vyumba vidogo sana. Ukosefu wa matumaini ya haki unadhalisha mgogoro wa kisaikolojia ya kimya kimya ulioelezwa na mfungwa mmoja huko Kalemie. Tumeshakufa hata kabla hatujauawa, inaendelea kusema ripoti hiyo. Kutokana na hali mbaya katika magereza ya DRC, mashirika hayo yametoa mapendekezo kwa mamlaka za Kongo, ikiwa ni pamoja na kuanza kwa mchakato wa haraka kuelekea kufuta kabisa adhabu ya kifo na kusimamisha utekelezaji wowote unaopangwa, kuimarisha viwango vya kimataifa vya haki vya kusikilizwa kwa haki, hasa upatikanaji wa wakili tangu mwanzo wa kesi, kukomesha vitendo vya mateso na shinikizo kwa wafungwa, kuhakikisha hali za chini zinazokubalika za maisha kwa wafungwa magerezani, kuongeza uwazi kuhusu takwimu zinazohusiana na adhabu ya kifo. Ripoti hiyo yenye kichwa kinachosema katika jehanamu ya mabadiliko ya kisiasa, hali ya watu waliotiwa hukumu ya kifo nchini DRC, inaonyesha kuwa zaidi ya hukumu 480 za kifo zilitolewa mwaka 2024 pekee, ikiwa ni ongezeko zaidi ya asilimia 300 ikilinganishwa na mwaka 2023 na kiwango cha juu zaidi katika miaka 20 iliyopita. Ujumbe huo uliweza kubaini karibu watu 1000 waliotiwa hukumu ya kifo katika magereza 19 yaliyotembelewa ikilinganishwa na takriban 510 mwaka 2019. Kwa mujibu wa makadirio mengine, idadi ya kitaifa inaweza kuzidi watu 1450, hali inayoweka DRC miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa zaidi ya wafungwa waliokataliwa hukumu ya kifo barani Afrika.
Tujielekeze sasa katika mji wa Baraka. Ni kwamba mashirika ya uchukuzi wa watu na mizigo mjini Baraka yamemwandikia meya kwa muda wa mji huu wa Baraka kibarua cha kumuomba aondoe kamba iliyowekwa na kitengo cha Transcom, ambako mashirika hayo yanadai kwamba pesa inayotozwa kwenye kamba hiyo haijulikani kisheria na inaenda mifukoni mwa watu. Kwake Shabani Rashidi Denise, supervisor wa shirika la Asnamoke mjini Baraka, ameanza kutoa sababu kubwa iliyopelekea wao kuandika kibarua hicho, huku akisema wametoa siku 7 pekee ili kamba hiyo iweze kutolewa tayari, la sivyo hatua za kisheria zitafanyika.
Tulikuwa tu tuko mwezi wa 11 katika hii hali ya misuko ya vita, tukashtuka tu wanaume wanakuja tuambia viongozi pale Lukoke, tumeshtuka tunaona kuko kamba pale, na kama wasema gani ya Transcom. Fika pale kutana kweli bako na sumbua sumbua transporter, bafika wanaambia we motard lipa 1000 francs, bajajiste lipa 3000, oh gari lipa 5000. Tukafanya réunion mbili tatu nne, tuko naambia no, toeni kamba yenu iko mu illégalité, jo mpashi créer kamba mko service assiette, mnapasha kala ndio mu bureau beba nahusika na kufanya contrôle au niveau ya monde, inakuwa ni PCR kwa fa contrôle, mnapasha collaborer nabo, ni yebo ndio mnapasha fanya contrôle, kisha bakiona mwenye ko fautif banamtia ku note, kisha banamtuma aende uza document kwenye muko na après pale binafikia mwile cadre ville. Misa mwe mnakia créer kamba, mna créer kamba msubasma gani? Bakatombe tombe no, tuko serikali tunafanya vyetu, unaona tuna marecette, tuna marecette itakia tiliwa mu illégalité. Alors muko nalipisha bita na taxe gani? Watuambia oh, tuko na contrôler tu na perception. Taxe gani? Wanasema akutuonesha taxe, bako wanaomba tu franga wanatia mfuko. Ndo hapo tulifika kama administration kisi nasema tukabidi tuandike barua rappel ya dénonciation yetu tufanye juu ya tracasserie ya bureau ya Transcom mvile ya Baraka.
Sisi tunahitaji ile kamba waitoe pale, waiondoe juu ni kamba inatiliwa kwa masilahi. Mtu sasa amka asubuhi tu anaenda create kamba anatia pale, tuna taxe watu. Kama ikutoka hiyo kamba vraiment mu délai ya 7 jours tutapasser déjà gishi ile nasema tutapasser ma action citoyenne. Juu sisi hatuwezi fungia macho kama vile viongozi wa wachukuzi na tuone wachukuzi wako wanahangaika.
Upande wake Bwana John Nondo Gerastone, coordinator wa shirika la Sokomok, ameonyesha dokumenti ambazo wanamemba wao wanapashwa kuuza, huku pia akiomba kwa meya wa Baraka kuuliza kitengo hicho cha Transcom kama pesa hizo zinaenda wapi na nini inayoruhusu kufanya hivyo.
Baada ya kuchunguza journal officiel kabisa enye inahusu ile ya kusema que frais de surveillance, hakuna taxe yoyote ile yenye inaonyesha frais de surveillance ku Transcom 1000 francs, sauf que tunajua kulingana na ile journal officiel yenye inatumika na Transcom inaonesha documents zenye shie comme baendeshaji ya pikipiki na magari yenye tunapasha kuwa nayo. Tunapasha kuwa na permis de conduire, carte grise du véhicule ou de la moto, assurance automobile, vignette, plaque d'immatriculation ou autre document légal exigé par la loi. Mais document zenye biko nazo pale hakuna, banalipisha tu par moto 1000 francs, ba 3 tricycle donc bajaji 3000 francs, mabene 5000, gari kubwa ma 10,000 francs sans quittance. Alors tulipenda kwanza tujue ile pesa yenye biko bana kamata pale inafanya kazi gani kushie waendeshaji wa magari vile vile na pikipiki, na batuoneshe bordereau même de versement ya banki ya kuonesha kama ile pesa banaiverse kule. Tofauti na ile tutajirévolter. À part ça, kenye kinatukwaza shie ni kulipisha bitu benye biko illégalement, na wakati tunabambia baache banakatala. Tofauti na ile tunawapatia délai ya 7 jours, kama bakutoa donc tutajirévolter shie peke. Tunaomba tafadhali kwa meya wetu wa jiji aweze kuita chef de bureau wa Transcom. 1. À justifier la base légale de cette taxation. 2. À présenter les documents officiels autorisant cette perception illégale. 3. À expliquer la destination des fonds perçus auprès des transporteurs.
Mwishowe, Amisi Meta, kiongozi wa Asonamoke mjini Baraka, ameomba kwa wanamemba wao kwamba kama siku 7 zimepita bila kamba ile kutolewa, basi wataenda pamoja ili kuiondoa wenyewe.
Mi kwa kifupi napenda kusema kama wamembre wetu waendesha pikipiki, watembeza magari, watembeza mabajaja, ile siku 7 tunasema kama tulidénoncer, tulifanya rappel kwa maire de la ville na kuma shirika zote zinachukua mwingine yetu ya ville ya Baraka. Ile siku 7 kama batoki, sie peke tunaenda kule, tunaenda watosha kwa document yetu tuliandika ku déposer kule ku mairie.
Tumalizie tu katika mji wa Baraka ni kwamba tabia ya kuibua vurugu yenye kuendeshwa na vijana misibani imeonekana kushamiri sehemu mbalimbali mjini Baraka. Malida wa eneo la Baraka walahani vikali vitendo hivyo vinavyofanywa na baadhi ya vijana wa mitaa pamoja na wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu. Tumezungumza naye Orfe Yamone Akamengele, lida wa kijamii mjini Baraka, ameeleza kwa masikitiko makubwa hali hiyo na kukemea vikali.
Tunakuwa na sikitiko mkubwa sana kungambo ya jeunesse ya ville ya Baraka, wakati ya misiba wako na manifester comportement moya enye aieleweki. Unakutana kwamba wakati mtu ajazikwa, vijana wanatia fuyo, hasa ikikuwa ni kijana ambaye alikuwa msomi katika chuo kikuu fulani, ama akiwa kijana msomi katika institut secondaire fulani, hapo sasa njoo inakuwa vita. Yaani wale wasomi na wasiosoma katika quartier, kwa sababu yule ambaye anakufa ama anafariki ni mtu wa quartier. Sasa wasomi hawataki mtu wa quartier aguse hata jeneza ya mtu ambaye alifariki. Vile vile unakutana kwamba panakuwa nyimbo ambazo zinaimbiwa pale kwenye vilio ambazo hazipatani na mila na desturi yetu sisi Wakongomani. Morale na sociale kwetu sisi Wakongomani inasema kwamba il faut tu respecter les morts.
Sasa wa vijana wengi hawajui heshima kwa wafu. Hizo hali tuko nazikemea kwa sababu zinaenda hata kinyume na mila yetu sisi Wabembe, Wazoba, wa Masanze, Wafuliru, Washi. Haikuwaki mila zetu mtu hajazikwa watu wanaanza pigana kwenye kaburi. Vijana waangalie jinsi gani watageuza tabia yao ya kutokufanya visanga kwenye vilio, na wakuu viongozi wa mahali wasiachilie hii swala, waifuatilie vizuri, ila yule ambaye atakuwa anaingia katika hali za kuleta vurugu kwenye kilio, kuimba nyimbo za matusi, kufanya mambo ya kutia majani kwenye mamoto juu ya kurushia watu vumbi kwenye kilio, wale wote wakuwe wanaadhibiwa na sheria, kwa sababu wanakeuka mila na desturi ambazo nchi yetu ya Kongo inazireconnaître, katiba yetu ya Kongo inazireconnaître. Ba universitaire bakuwe na manifester ile qualité yabo ya universitaire, sio wakati juu uko étudiant njo uanze jipermettre kuimba manyimbo ya bêtise, kufanya mabitu ya mabagarre kukilio, haiko mzuri. Tuchange jeunesse, tuchange, haiko sie njo ba jeune ya kwanza, kulikuwa wale ambao walitutangulia hawakufanya haya yote na walimaliza maisha vizuri.